Yes, asante sana na uchambuzi wetu. Basi tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba mamluki wa Urusi Wagner wanazidi kujiimarisha katika bara la Afrika. Kundi la Wagner la mamluki kutoka Urusi limepata mafanikio katika maeneo mengi katika bara la Afrika na kusaidia bara hili kuimarisha uhusiano pamoja na Urusi. Kundi hilo sasa linaendesha pia shughuli za kiuchumi katika bara la Afrika. Kikosi cha mamluki cha Urusi cha Wagner ambacho kwa miaka mingi kimefahamika kwa shughuli za kijeshi katika bara la Afrika kinaendelea kupanua wigo pamoja na shughuli za kujumuisha harakati za kiuchumi, kitamaduni na kijamii kwa lengo la kutetea maslahi ya Urusi katika bara la Afrika. Tangu kiongozi wa Wagner Prigozhin alipofariki katika ajali ya utata ya ndege baada ya kuingia katika mgogoro pamoja na Rais Putin mnamo mwezi Juni mwaka wa 2023, kundi hilo limesogea zaidi na serikali ya Urusi na kuwa wakala wa Urusi japo sio rasmi. Mtafiti wa mitaala ya kimataifa na kikanda katika chuo cha GIGA katika mji wa Hamburg amesema kwamba kundi hilo ni muhimu kwa Urusi kwa sababu linaendelea na linaendeleza malengo rasmi ya kidiplomasia ya Urusi, na kwa ajili ya hiyo serikali ya Urusi ndiyo mfadhili wa jeshi ya nchi kadhaa na kushirikiana na nchi nyingine za jumuiya ya BRICS, na kwa sababu sheria za kimataifa zinayahusu majeshi rasmi kuhusu kundi la Wagner ambalo linazingatia kuwa ni la wakandarasi tu. Baada ya kifo cha kiongozi wake, baadhi ya vikosi vya mamluki Wagner wamewekwa katika kitengo cha Afrika, lakini kikosi kipya kimewekwa chini ya usimamizi katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Urusi pia inafanya juhudi za kueneza propaganda dhidi ya nchi za Magharibi, na ndiyo sababu Urusi imejenga taasisi za kitamaduni ikiwa ni pamoja na ile katika mji wa Bangui katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mamia kadhaa ya watu wanajifunza lugha za Kirusi katika kituo hicho cha utamaduni. Uhusiano kati ya mamluki Wagner pamoja na serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ni wa ndani sana. Mamluki hao wanamlinda rais wa nchi hiyo na pia wanashirikiana kwa ukaribu kabisa na majeshi ya nchi hiyo ili yaweze kutimiza lengo la kudhibiti nchi hiyo ambayo inakabiliwa na mgogoro. Kwa mujibu wa taarifa ya mamluki wa Kirusi, kati ya wanajeshi 1500 mpaka 2000 wako katika Jamhuri ya Kati. Urusi pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati zimetiana saini mkataba juu ya ulinzi. Urusi inapanga kujenga kituo cha jeshi la anga chini ya mkataba huo. Anasema kampuni za Urusi zinaendesha shughuli za mgodi wa dhahabu pamoja na uzalishaji wa mbao. Na nchini Niger, mamluki wa Wagner pia wanahusika kuwepo katika nchi hiyo kama inavyoeleza na Hadji Ali, mtafiti wa kitaalamu wa kimataifa katika ukanda katika chuo cha GIGA katika mji wa Hamburg. Mamluki hao wanaweza kufanya shughuli mbalimbali katika bara la Afrika pia kama kundi binafsi na hivyo kutawajibika juu ya sheria za mikataba ya kimataifa. Kwa sasa kundi hilo linashiriki katika mgogoro nchini Libya na pia katika maeneo ya Saheli. Na pia tunaambiwa kwamba uhusiano kati ya Waarabu pamoja na Israeli utadumu kwa muda gani? Viongozi wa Jordani, Misri pamoja na UAE wamekosoa hatua za Israeli huko Gaza pamoja na Lebanoni, lakini wanafurahia kuendelea kufanya biashara kama kawaida pamoja na Israeli ikiwa mzozo unazidi. Wanasema kabla ya Oktoba 7, 2023 na shambulio la Hamas dhidi ya Israeli, baraza la biashara la UAE Israeli lilikuwa likichapisha kila siku kuhusu uhusiano bora wa kibiashara kati ya Israeli pamoja na UAE tangu uhusiano huo uliposawazishwa kupitia mkataba wa Abraham wa mwaka wa 2020. Hali hiyo ilibadilika baada ya Oktoba 8 ambapo baraza liliacha kuchapisha na halikutoa maelezo yoyote kwa DW kuhusu kusitisha kusherehekea uhusiano huo. Viongozi wa nchi katika uhusiano wa kibiashara pamoja na Israeli kama UAE, Jordan pamoja na Misri wamekosoa vikali kabisa hatua za kijeshi za Israeli huko Gaza pamoja na Lebanoni kutokana na idadi kubwa ya vifo ambavyo vimeripotiwa katika kampeni hizo.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Jordani alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wiki iliyopita na kujadili matukio ya kaskazini mwa Gaza, na akisema kwamba tunashuhudia mauaji ya kikabila yakifanyika na hili linapaswa kusitishwa. Katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katikati ya Oktoba, waziri wa mambo ya nje wa Misri alisema hatua za Israeli kusababisha janga la kibinadamu ambalo halijawahi kutokea Gaza ni la kusikitisha sana. Wanasiasa wa UAE wanasema kwamba kuundwa kwa taifa la Palestina ni muhimu kumaliza mgogoro wa sasa na kuleta amani ya kudumu Mashariki ya Kati. Licha ya ukosoaji wote, uhusiano wa kibiashara kati ya nchi hizo na Israeli haujaathirika sana. UAE inaongoza kwa biashara pamoja na Israeli ikifuatiwa na Jordani, Misri, Algeria, Morocco pamoja na Bahrain, huku takwimu zikionyesha ongezeko la biashara kwa kiasi kikubwa kwa mwaka huu. Wanasema biashara kati ya Israeli pamoja na nchi kama Jordani, Misri, Morocco pamoja na Bahrain inakwambia inaendelea kukua mwaka huu, huku UAE ikitarajiwa kufikia jumla ya biashara ya dola bilioni 3.3 na Israeli ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Licha ya athari katika utalii pamoja na usafirishaji, biashara nyingi zinaendelea kwa kiwango kidogo na kwa siri zaidi. Dina Mekres, mshauri mwandamizi katika masuala ya Mashariki ya Kati katika taasisi ya utafiti ya Crisis Group, anasema biashara kati ya Israeli pamoja na UAE zinaendelea na kwa baadhi ya maeneo zimeongezeka zaidi. Amesema hata hivyo, biashara kubwa inafanywa na mashirika ambayo yanamilikiwa na serikali ya UAE. Pia biashara kati ya kampuni binafsi za UAE pamoja na Israeli zimepungua sana. Mashirika ya serikali yanaendelea kwa sababu hayana wasiwasi mkubwa kuhusu sifa yao, lakini sekta binafsi imekuwa na tahadhari zaidi kuhusiana na sifa zake na kuendeleza biashara na Israeli. Kiongozi huyo anabainisha kuwa biashara nyingi kati ya UAE pamoja na Israeli zinahusisha mashirika ya serikali, huku biashara pamoja na kampuni binafsi zikisimama kutokana na hofu ya kuchafuliwa sifa. Raia matajiri wa Emirati ambao hapo awali walishirikiana na Israeli sasa wameacha kutokana na wasiwasi huo wa sifa. Ingawa mashirika ya serikali hayajaathirika sana, viongozi wengine maarufu wa Emirati kama Hadi Khalifa Tamimi wa Dubai sasa wamepoteza imani na Israeli, wakieleza kuwa viongozi wa nchi hizo wanastahili heshima. Estafalla anasema UAE inaweza kupunguza biashara pamoja na Israeli kama ni njia ya kushindikiza kusitisha vita, ingawa nchi za mkataba wa Abraham huenda zisisitishe kabisa mahusiano hayo, kwani UAE inanufaika na biashara pamoja na misaada kutoka Gaza. Khalid Eliba ameongeza kuwa kuvunjika katika mahusiano ya kibiashara kabisa ni jambo gumu, lakini kurejea katika biashara kama kawaida baada ya kampeni za kijeshi huenda kukawa ni vigumu kijamii kutokana na maoni ya umma dhidi ya Israeli.